Moja kwa moja tunaarifiwa kwamba tunaelekea kaunti ya Nakuru ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameshawasili na anafungua rasmi jengo la bunge la kaunti hiyo.
Naam, nafikiri ndio pale akiwa anaweza kulakiwa na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Nakuru. Manake uongozi ule ndio ambao leo hii unashuhudia jengo lile likiweza kufunguliwa rasmi, akiwa ameweza kupokelewa na wenyeji wa kaunti ya Nakuru ili kuweza bila shaka atakuwa anasalimia na wawakilishi wa wadi. Kumbuka Gavana Lee Kinyanjui ndiye ambaye katika siku ya leo atakuwa anawaongoza wale wawakilishi wa wadi, seneta na wabunge katika kuweza kushuhudia sherehe hii ya kihistoria katika kaunti ya Nakuru. Kumbuka ni kaunti ambayo watu wengi wameizungumzia kwamba ikiweza kuimarika kiusalama na kimaendeleo inakuwa ni msingi mkubwa na nguzo kubwa sana katika ufanisi wa taifa hili la Kenya. Kumbuka ni mojawapo ya kaunti ambazo ziliweza kupatikana pigo sana baada ya yale ya machafuzi, baada ya zile kura za mwaka 2017, mwaka 2018, na watu wengi wana imani kwamba kupitia mfumo wa ugatuzi basi kuna mengi ambayo ataweza kuimarishwa, mengi ataweza kusawazishwa na kuna mengi ataweza kuboreshwa. Na hatua hii ambayo inajitokeza katika siku ya leo labda ni mojawapo ya ile imani kwamba ni mwanzo mpya katika kupeleka huduma mashinani.
Manake kabla Rais Uhuru Kenyatta aweze kusafiri kwenda Jamaica alikuwa mstari wa mbele kuzungumzia masala ya maendeleo akisema kwamba hawataki siasa, na nina imani leo swala la siasa pia halitazungumziwa hivyo.
Mheshimiwa Rais atatia sahihi kitabu cha wageni, ishara kwamba siku ya leo wamefika katika jimbo la Nakuru, hususan bunge letu ndogo la Nakuru, na ataweza kutia sahihi kitabu.